Mbinguni hakuna dini. Hakuna dini mbinguni unakokwenda. Mbinguni watakaoingia ni watakatifu waliokana maisha yao, walioikana dunia na mambo yake, wakakimbilia kwa Yesu, wakatua mizigo yao. Bwana akawaweka huru, Bwana akawafungua, akawasafisha, akawapa neema zake, wakatembea kwenye neno lake, akawaambia hawa ndio Bwana anawahitaji jioni ya leo. Injili sio mpango wa watu fulani. Naomba unisikilize vizuri. Yamkini kuna watu wana dini zao nzuri, na hizo dini watazifia, na hakuna zitakapowapeleka. Nisikilize vizuri. Yamkini umeatamia dini ulionayo na umeamua kufa kwenye hiyo dini, lakini Yesu hakuleta dini. Wokovu ni bora kuliko dini ulionayo. Wokovu ni bora kuliko dini ulionayo. Ni heri ukatubu dhambi leo.
Amen.
Sio muda wa kukana dini. Kwa kesi ya dini, hata mimi nilikuwa na dini yangu nzuri, hata ukiandika ubaoni ukiangalia inapendeza, lakini niliacha. Lakini jioni ya leo ninataka nimseme huyu Yesu, maana yeye amenitia mafuta niwaambie watu wa Maganzo habari njema, habari za kuokolewa kwao, habari za kufunguliwa. Na ndio maana hatutaki tuondoke hapa wakawepo wagonjwa mahali hapa.
Amina.
Pendo, nielewe vizuri jioni ya leo. Pendo, nielewe vizuri jioni ya leo. Yuko Mungu anahitaji kukufungua. Yuko Mungu anahitaji kukuokoa. Jana nilisema kwa habari ya mizigo, lakini leo ninasema habari za kufunguliwa kwa watu. Lakini ninatangaza mwaka uliokubaliwa, mwaka wenye neema, maana utavikwa taji ya uzima.